Hii ni sehemu yetu ya pili. Jina langu ni Frida Mwaka, mfasiri wa lugha ishara ni Meresha Owiti. Shughuli ya ukusanyaji wa sahihi kwa matayarisho ya marekebisho ya katiba imeanza rasmi katika maeneo mbalimbali ya mashinani, ambapo viongozi wa maeneo hayo wameongoza wananchi kwenye utaratibu huu. Haya yanajiri siku moja tu baada ya maswali ya ni kwa nini zoezi hili halikuwa limeanza licha ya kuzinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, huku likipigiwa debe katika mikutano mbali mbali wikendi hii, ambapo baadhi ya viongozi wamemtaka naibu rais William Ruto kueleza kinaga ubaga alipo kwenye mchakato huu. Tumpate mwanahabari wetu Daniel Kariuki na taarifa hii.
Siku chache baada ya shughuli ya ukusanyaji wa sahihi kuanzishwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta Nairobi, sasa mchakato huo umefikia kwenye maeneo ya kaunti. Katika kaunti ya Kisii, Gavana James Ongwae aliongoza kikosi cha viongozi mbalimbali wa eneo hili katika kutia sahihi vijikaratasi vitakavyotumika.
We are going to ensure that we collect not 100,000 signatures, but even more than that.
Ndiyo hali iliyokuwepo katika kaunti ya Nyeri. Hapa viongozi wakiongozwa na Gavana Mutahi Kahiga, mbunge Ngunjiri Wambugu na wengineo wamewarai wenyeji kujitokeza kwa wingi kutia sahihi.
I have directed my ward administrators, the county SCAs wafanye kazi kwa karibu sana na national government.
We were about to lose three constituencies, Tetu, Mukurweini and Othaya, and BBI ensures that we are not going to lose those three constituencies.
Na nipe nikupe ya ripoti hii imeendelea kushuhudiwa ambapo naibu rais William Ruto amejipata pabaya baada ya baadhi ya viongozi kutaka ajitokeze ni upande upi anaounga mkono.
He is aspiring to lead this country. And if you are aspiring to lead this country, then you must be with the entire nation as we forge forward in ensuring that BBI is passed.
Naibu rais kwenye mtandao wa kijamii anaunga mkono baadhi ya mabadiliko ambayo yametekelezwa kwenye ripoti ya BBI na ambayo imechapishwa rasmi.
You cannot lead a country when you are not with its citizenry.
Ripoti hii imeendelea kupigiwa debe huku Wakenya wakihimizwa kusoma nakala hizi.
Sababu tunapewa constituency ingine, mimi kama captain wenu nasema reggae ifunguliwe kila mahali.
Hata wale walikuwa wanapinga nasikia pia wanasema wanarudi. Na warudi ni Wakenya.
Kenya moja italetwa tukileta BBI. Wajua, mkiangalia BBI, Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, hata kama walikuwa na siasa ile mbaya, wakasema tuache siasa, tuangalie Kenya na tuelekee mbele.
Daniel Kariuki, KTN News.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya BBI, duniani kuna taaluma chungu nzima, zingine shwari, zingine za hatari. Mojawapo ni uzamaji.